Tupo na Amandina katika uzinduzi wa Siri, miongoni mwa waalikwa ambao wamejitokeza siku hii ya leo hapa Hyatt Regency, all the way from Zambia to Tanzania. Once again, welcome.
Thank you very much.
How do you feel being here for the second time?
Well, Tanzania is a beautiful country, so I always feel at home when I'm in Tanzania. Yeah.
Well, before to ask you some few questions about this new series that will be playing in Azam TV. Amandina, you got a place to play on Ripoti. So far, how was it till you connected with JB?
Kusema ukweli, Ripoti ilikuwa kidogo challenging kwangu sababu ya vitu vingi. Cha kwanza, character ambayo nilipewa ya Amandina alikuwa mkorofi sana, na because nimetokea nchi nyingine, ni kama nawakilisha nchi yangu, so kuna watu wengi ambao walikuwa wanasema, "Mbona hivi Wazambia ndo wanavyoongea, wana mdomo hivi, wanaongea hivi," that kind of thing. That was one of
Na wengine wakanasema unakaririshwa Kiswahili, kwamba hiki Kiswahili sio chako kabisa.
No, yeah, I accept sijui Kiswahili vizuri, lakini najaribu small small. I'm sure you can tell.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, yeah. Nikikumbuka Kiswahili naongea, nisipokumbuka siongei. Yeah, and then the other challenge also was the script ilimtaka Amandina awe anaongea sana, na mimi mwenyewe sio mwongeaji kama alivyo Amandina, so nilikuwa nachoka sana. Every time na shoot, yani nachoka.
So, lakini how did you feel ku participate kwenye series ya Ripoti?
Well, it's always exciting to work with Jerusalem Film, and for me, it was fulfilling. It was the best experience ever.
Shall we expect something new from you? With Tanzanian artists maybe?
Actually, yes, that's why I'm in the country. We have something that we're cooking, so very soon we're going to see some different acts from Amandina, something new, yeah.
But people, watu walikuwa wanauliza kwamba utofauti gani unauona, any difference ambao unaiona katika uigizaji wa Kitanzania and Zambian people?
Well, for me, siwezi really kusema kwamba kuna utofauti wowote. I feel like utofauti ni personal. Unachukuliaje sana? Is it a hobby or is it your job? Do you love it or do you do it for the sake of kupata hela kidogo au nini? So for me, I feel it's a personal decision. Unajua maisha huwezi kulinganisha na mtu yoyote sababu it's a personal decision. Yeah.
Umekuwa kwenye tasnia ya filamu for how long?
Interesting. I think 13 years. I've been in film since 2009. Na interesting part ni kwamba nilianzia sanaa yangu hapa Tanzania in 2009 na kina Lucy Komba. Nilikuwa na, sijui unamkumbuka Lucy Komba? Yeah, so back in the days, then from there nikahamia Jerusalem. I've been working with Jerusalem since 2011. Tukafanya Vita Baridi, tukafanya Mzee wa Swaga, sasa tumekuja na Ripoti na tunakuja na mambo mengi tena.
Ya, katika hiyo miaka Amandina amefanya kitu gani cha kitofauti personally kwake yeye mwenyewe?
Okay, so like what I can brag of is in about 13, 14 years, I have won a lot of local and international awards that has motivated my acting, because I think I have about 20 nominations, about 16 awards.
That's a lot.
Not much.
Congratulations.
I still want some more.
You still want some more? And you think that you're capable to win more and more?
Of course, I feel like life is a decision that we make. So if you've decided kwamba I want to win awards, I want to do this, you put in your best in everything that you do, because you cannot win an award if you're not putting in an award-winning performance or an award-winning reaction. So, yeah.
Thank you so much and I wish you all the best.
Thank you.
Karibu tena.
Asante.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, my only sister Amandina back again in Tanzania. Anakwambia sio tu kwa ajili ya uzinduzi. And sijakuuliza, umepata nafasi maybe kuona Kuona waliweka tangazo la siri ambayo obviously itaanza kuruka kuanzia tarehe 1.
Oh, kwanza, let me say that nimekuja kwa ajili ya uzinduzi wa Siri sababu Irene Paul ni mwigizaji mmoja ambaye namwelewa sana. So nilivyoambiwa kwamba anazindua kazi yake mpya, I was like, oh, that's exciting. Yeah, so nimekuja kwa ajili ya hii production na mambo mengine yakifuata. Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Sina la ziada, jina langu ni Pablo Almas and this is Manara TV. Bye bye.